Nilihisi ni utani. Ila kweli ukishatangazwa Miss Tanzania pale maisha yako yanabadilika.
In what, in the good way or the both ways?
Both ways. Kwa sababu una benefit a lot, you become an ambassador, unapewa ma deals na nini. Lakini watu sasa wanaanza kukuangalia. Unakuwa ni kama celebrity fulani hivi, wanakuangalia.
Sio celebrity fulani, wewe unafanya masiara
Ni celebrity. Yaani wewe ndo Tanzania, the princess wa Tanzania.
Wewe umo.
Kwa hiyo wanakuwa wanakuangalia, ukifanya kitu wakukosoe. So you have to be extra careful na kila kitu unachokifanya.
Careful.
One mistake, one goal. Kwa hiyo imekuwa ni challenge kubwa sana kwangu.
Yeah.
Nilisikiliza kipindi chako umesema hamna bad comments kuhusu.
Yeah.
Yeah. So in my page hamna bad comments. Everybody akija kwenye page yangu kwenye comments pale ana comment vizuri, lakini kuna zile zinapostiwa kwenye page nyingine kule.
Yeah, I know that.
There are a little bit of nini negative comments.
Zingine.
For example, ulisema nafanana na Rihanna. Sifa moja ya Rihanna ni nini?
Kikomwe, kikomwe,
Komwe.
Komwe.
So everybody's calling me Halima Komwe.
kikomwe. Lakini kikomwe chako kimekupendeza, kimekufiti.
No, but be proud about it. No, be proud about it.
Yaani una kikomwe kitamu.
Yes, I am proud.
Hata Rihanna is proud about the komwe. Who cares?
I'm proud about it. Lakini sasa kuna comments nyingine zinaandikwa and you're like, why? Kwani kwa nini mtu anakuwa hivi?
Jamani, yeah. How do you feel about that?
I'm proud about my komwe. So it doesn't hurt me. Lakini sasa vile mtu anavyokuwa bitter ndo inakuwa inanifanya najiuliza mbona mtu anakuwa anaandika vitu bitter kiasi hichi.
Yeah, komwe lako zuri.
Although I'm proud of it.